Hebu sikiliza hii. Yesu alizidisha samaki na mkate, sio fedha wala dhahabu. Yesu aliweza kufund ministry yake kwa kupitia provisions, supply na sio currency. Kwa maana ya kwamba ikifika sehemu kuna uhitaji, yeye alikuwa anajaza huu uhitaji bila kujali wana shilingi ngapi mkononi. The problem was not money mfukoni kwao. The issue was tuna uhakika wa kupata supply na provision ya chochote tutakachokihitaji wakati tunahitaji wakati huo. Kwa hiyo sehemu ambao walikuwa wanahitaji pesa, pesa ilikuwa inapatikana. Sehemu waliokuwa wanahitaji chakula na kila kitu na huduma nyingine zote za kijamii zilikuwa zinapatikana bila kujali wana shilingi ngapi mfukoni by the time. Na kuna sababu kwa nini Yesu aliamua kumultiply mkate na samaki na sio kumultiply pesa iliyopo mfukoni kwa kila mtu, kwamba awe na hela ghafla zijimultiply. Na sababu kubwa ni kwamba ufalme hauendeshwi kwa shingapi mtu anayo mfukoni, inaendeshwa kutokana na supply ya mahitaji yanapohitajika. Walipokutana wale watu 5,000 hawana pesa mfukoni, wale vijana wake wakina Petro, kulikuwa kuna mtoto mmoja, mzazi wake kambebea kimkate na kisamaki ambacho atakula kwa sababu anazunguka na Bwana Yesu. Na Yesu hakuanza kuomba kwa ajili ya kupata mdhamini, hakuanza kupitisha bakuli la kuombaomba, alimultiply vitu ambavyo tayari wako navyo mkononi. Samaki na mkate. Samaki na mkate una prove kwamba Mungu anaweza kutoa chochote unachokihitaji wakati unapohitaji, saa yoyote ukihitaji wewe, ukiweka nia kwamba I need this na ukaamini Mungu anakupa, unakipata bila kujali uona shilingi ngapi wakati huo. So kitu cha msingi hapa kujua ni kwamba Mungu haendeshi chochote, maisha yako, kampuni yako, ministry, chochote kile kwa kutegemea currency ya pesa. Mungu anaendesha ministry, huduma, kampuni, biashara, maisha yako kwa kutegemea supply husika juu ya kitu anachokihitaji kwa wakati huo. Na hii itatokea tu pale ambapo assignment unayoifanya ipo clear kwamba mimi nafanya nini, kwa malengo gani, kwa kusudi lipi. Pili, kwa sababu utii uko hapo. Utii sio tu kusema na kutii, no. Ukimwamini yeye ndo anakuwa supplier na provider, maana yake ni kwamba una surrender capacity yako ya kutaka mambo yatokee kwa nguvu zako na on your own means, kwa kumwacha yeye na kusurrender kwamba everything hapa kitawork kwa sababu yako. Unakuwa na utii juu ya who is in control, who is in charge here. Wewe hapo kwenye kampuni yako unaweza kuwa umeomba Mungu akupe investor, mkopo, client, financial breakthrough. Wakati huo Mungu yeye anakusubiri wewe uanze kusimamia vitu ambavyo tayari uko navyo mkononi, idea ulionayo, mahusiano ambayo umekwisha kuyajenga na watu. Utii juu ya mambo madogo madogo anayokuelekeza nini cha kufanya. Anza na hicho kitu ulicho nacho, alafu mwamini yeye atakuja kukimultiply hicho kitu ulicho nacho, ndo kitaleta supply ya vitu vyote ulivyobakiza. The reality hapa ni nini? Tunachojifunza nini? Kwamba breakthrough haitoki nje, breakthrough inatoka ndani. Wewe ukiwa na self esteem na ukaamini na ukawa na stewardship, usimamizi juu ya kitu ambacho Mungu amekupa, huku ndani ndo inakuja breakthrough. Sio kwamba inatoka nje afu ndo inakuja ndani afu ndo inatoka ndani naenda nje. No, inatoka nje kwenda ndani. It's already you have, you already have. Unacho kila kitu unachohitaji kuweza kufanya kila kitu unachokitaka. Ni wewe kuamua kumsikiliza Mungu, kuwa na utii au kusubiria benki account itoshe. Hakikisha umefollow account hii.